Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Ikiwa tayari saa 1 na dakika 18 na tayari kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley yuko katika laini. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri tu.
Karibu kamanda, waweza kutufahamisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora?
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora kwa ujumla inaendelea kuwa ni nzuri, isipokuwa hapa mjini kuna matukio mawili hapa wilaya Kaliua pamoja na hapa Tabora. Kuna tukio moja lilitokea huku maeneo ya Ulyankulu katika wilaya yetu ya Kaliua, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza majira ya saa 2 za usiku huko katika kitongoji cha Mwamnange, kijiji cha Mwandakulima, tarafa ya Ulyankulu, wilaya ya Kaliua hapa Tabora. Ndugu mmoja anaitwa Mbaga Dereva, yeye miaka 37, ni Msukuma, mkulima na mkazi wa Mwamnange. Huyu alikatwa masikio yake yote mawili, kisha alikatwa pua na sehemu mbalimbali kichwani, na alikatwa na ndugu anaitwa Igalula Maseli, yeye ni miaka 48, Msukuma na mkulima wa Mwamnange, akishirikiana na mtu anaitwa Fernandi Igula, wote wao naye ni Msukuma na wa kijiji cha Mwamnange. Hao walimkata huyu ndugu Mbaga Dereva. Na kisa cha mkasa ni wivu wa kimapenzi, ambapo Igula Maseli huyu ni mwanaume anatuhumu kwamba amemfumania huyu Mbaga Dereva akiwa ndani ya chumba cha mke wake awali anaitwa Margaret Jafet, huyu ni miaka 24, Msukuma, mkulima wa Mwamnange, ambaye ni mke wa huyo Igula Maseli. Mbinu walizotumia walikuwa walimfunga mikono na miguu, kisha alianza kumkata masikio yote mawili na kuyaondoa, na vile vile kukata pua na kujeruhi sehemu mbalimbali. Watuhumiwa wote wawili wale ambao ni ndugu nani wamekamatwa, waliokamatwa ni ndugu Igula Maseli na mwingine aliokamatwa ni Fernand Igula Maseli. Wamekamatwa kituo cha polisi Ulyankulu na watapelekwa polisi Kaliua, na uchunguzi unaendelea kukamata wengine waliohusika na mpango huo. Vile vile kuna tukio jingine ambalo limetokea hapa mjini, ilikuwa majira ya tarehe 27, yani jana mwezi wa kwanza, majira ya kwenye saa 1:30 za usiku huko katika mtaa Kigamboni, kata ya Kariakoo hapa manispaa ya mkoa wa Tabora, askari mwanajeshi wa ofisi ya brigade hapa mkoani Tabora, MTM namba 98 181 Private Esther Aloisi Gwai, huyu ana miaka 32, yeye kabila lake ni mtu wa Arusha Mwiraki. Kazi yake ni askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, kikosi cha 202 cha utawala. Yeye ni mkazi, alikuwa amepanga nyumba pale maeneo ya Kariakoo. Huyo askari wa kike wa jeshi la wananchi aliuawa katika purukushani ile ya Kibakwe. Aliuawa na mtu anaitwa Thomas Tobias, huyu ni miaka 24, yeye ni Mjita, mkulima na mkazi wa Kariakoo, ambaye alikuwa ni fundi wake wa ujenzi, alikuwa akimjengea huyo askari wa kike nyumba yake. Sasa uchunguzi wale unaonekana ni tamaa za kimwili. Huyu Thomas Tobias alikuwa akimtaka kinguvu huyu askari wa mwanajeshi. Mbinu ilikuwa alimvizia huyu askari akiwa nyumbani kwake amekaa, na akamkaba shingoni na kumwangusha chini, na hatimaye huyu askari wa kike alifariki dunia huko akipelekwa hospitali. Mtuhumiwa ambaye anaitwa Thomas Tobias amekamatwa na jeshi la polisi na taratibu zinakamilika za kiuchunguzi ili aweze kufikishwa mahakamani. Napenda kuwaambia wananchi wa Tabora wasipende kuchukua sheria za mkononi kwa kufanya uhalifu wa kuua wenzao, wengine kwa kata watu wenzao mapanga. Yote ni kinyume na haki za binadamu na ni kinyume na sheria. Tutaendelea kuchukua hatua kali zaidi kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama, na wao wanaofanya matendo hayo basi tutawasukuma.
Ndani na kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.
Shukrani sana kamanda, na tukutakie majukumu mema.
Okay, asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.